Yamezungumzwa mengi na mashabiki wenzangu, nimeona, lakini mimi ninachoweza naendelea kuhimiza tu mashabiki wenzangu, mazingira yanayotokea tunayaona, mazingira ya marefali, mazingira ya yani tuseme tu mchezo kiujumla, dakika 90 zote. Hiyo unaona watu mara wanalala lala, lakini hamna. Alafu kwa nini marefali wanakuwa wanachelewa kutoa zile kadi? Kwani kadi waga mna hatimiliki nazo? Kadi unakuwa na hatimiliki nayo jamani? Mpaka uambiwe. Alafu kitu kingine naomba niwaambie mashabiki wenzangu, mazingira kama tumeshayaona, lawama lawama hizi sijui kulaumu sijui timu yetu sisi hatujui. Mimi ninachowaambia tuendelee kuisupport timu yetu. Nasemaje? Hatukomi. Hatukomi mwanzo mwisho kuja kuisupport timu yetu, tutaendelea kuisupport mpaka mwisho. Mimi kwenye upande wa ligi kuu nimeshagundua kitu kimoja, tuachane nayo. Ila mimi ninachosema tukomae kwenye FA. Kama wanawapa kombe lao au Power Bank FC wapewe tu, ila si tukomee kwenye FA na imani kula hakuna atakayetuumbisha. I love you Yanga. Mwah. Narudia tena, hatukomi, tunakuja uwanjani. Mwah. Love you.
Bana, mimi naitwa Akilimali Makame. Leo sijalizishwa na matokeo ya leo yaliyotokea ya timu yangu ya Yanga, ila kuna katika kutokuridhishwa kuna vitu viwili ambavyo vimechangia leo Yanga tukose matokeo. Kitu cha kwanza ni upande wa waamuzi. Waamuzi ambao kila siku tunalalamikia, imekuwa ni tatizo kubwa leo, kila mtu kaona, maana mpira ni mchezo wa wazi. Lakini vile vile benchi langu la ufundi leo, benchi la ufundi la Yanga alikuwa makini. Kwa sababu umemwanzisha mtu kama Tariq Seif upande wa kulia, huko ni kumjaribu, kwa sababu Tariq Seif tumezoea anaanzia katikati. Leo kaanzia kulia, kacheza, inaonekana kabisa kashindwa kupeleka mipira mbele. Balama Mapinduzi kaanza namba 10. Mimi nilitegemea kwamba, au mashabiki wengine walitegemea kwamba Balama Mapinduzi ataenda kulia, alafu Tariq Seif atarudi katikati asaidiane na Yekpe, ambaye Yekpe anacheza namba 9, ni mtu ambaye hatulii. Mara yuko nyuma, mara yuko katikati, mara yuko wapi. Hadi wale mabeki wa Tanzania Prisons walikuwa huru sana kipindi cha kwanza, wanacheza mpira kama wanavyotaka. Ila mwalimu wetu hakufanya hivyo. Tunakuja kushangaa kipindi cha pili anamtoa Tariq Seif. Kitu ambacho mimi mwenyewe kimenishangaza sana, kimetunyima matokeo. Kwa kweli siwezi kuongea sana kwa sababu naumia sana.
Je, mabadiliko aliyofanya mwalimu katika kikosi cha takriban wachezaji 6 unahisi hakijagharimu Yanga sehemu yoyote katika mchezo wa leo?
Kimetugharimu kwa sababu ligi sasa hivi imefika patamu. Mzunguko wa pili umeanza. Sasa wewe kama mzunguko wa pili umeanza unaendelea kujaribu wachezaji kwamba huyu ni mweke hapa, huyu ni mweke hapa. Hilo ni tatizo kubwa sana. Wenzetu kumbuka nazidi kwenda na tumetengeneza gap kubwa sana sisi na Simba. Sijui kama tutawakuta, lakini kwa sababu kwenye mpira lolote linaweza likatokea, ila kubadilisha badilisha wachezaji kwa mwalimu leo kumetugharimu kwa kiasi kikubwa. Mchezo utakuwa mzuri, naamini Yanga bado tuna nafasi kubwa sana ya kupata matokeo kwenye mchezo wa Polisi. Ila isipokuwa tu mwalimu awe makini kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo vinatugharimu. Kwa mfano kama mchezo wa leo, haya ni makosa, ajifunze makosa aliyofanya leo ili siku hiyo tunapokuja kucheza Jumanne na Polisi aweze kurekebisha, apange kila mchezaji kwenye namba yake. Kama anacheza namba 10 acheze kama namba 10 kama tulivyomzoea, kama ni namba 7 acheze kama namba 7, kuliko kuanza kubadilisha badilisha. Leo tumekosa matokeo.